Lakini kama unapambana na kupungua, kupunguza tumbo, kupungua unene, kutibu magonjwa yako metabolic syndrome, pressure, kisukari, cancer, kila kitu, na kushauri kwanza kitu kimoja, acha kula asubuhi. Sawa? Ya, acha kula asubuhi kwa sababu sio muhimu. Unajua ukishaamka tu ini lako linafanya kazi nzuri sana ya kuzalisha homoni nne. Sawa? Homoni ya kwanza cortisol, glucagon na zinalisho zingine mbili. Hiyo cortisol itasaidia kupambana na stress na kila kitu. Glucagon inatolewa kwenye damu kama nishati, lakini tumbo lako liko empty. Kwa unachokifanya ukishakula asubuhi, hata kama umekula chakula ambacho nimekupatia mimi kwenye meal plan, utakuwa umeharibu kila kitu, kwa sababu ile cortisol level unakuwa umedisturb, ile glucagon unakuwa umeingilia kazi yake na ulisho likotoka. Na sawa, kwa hiyo unajikuta upo kwenye cycle ile ile, unasema nakula healthy, asubuhi labda nakula mayai, mchana nakula mayai, usiku nakula mayai, lakini sipungui. Akili ule kwa akili. Asubuhi usile sio muhimu kabisa hata kidogo. Ugonjwa wote, vidonda vya tumbo, sijui acid reflux, gesi, yani hivi vyote hautaki kula asubuhi, ondoa kabisa. Kuna watu wanaenda wanapata option labda za detoxing. Hakuna detoxing zaidi ya kufunga. Okay, hakuna dawa za detoxing za kusaidia kupungua. Mtu anakunywa maji asubuhi na ndimu, sijui anaweka limao, anaweka tangawizi, afu anakunywa maji ya moto eti amsaidie kuharisha sijui. No, it's bullshit. Ni uongo. Mtu mwingine anakuambia, "Oh, mimi nakunywa lazima nipate mchanganyiko fulani. Oh, nipate mchanganyiko fulani ndio nipungue." Hapana. Ukiwa unajipotezea muda. Hii sio detoxing. Huu ni utaratibu wangu, lazima ule chumvi asubuhi, lazima ule chumvi jioni kabla hujalala. Okay. Chumvi ya kawaida ya mawe, usikudangane rangi, chumvi ya kawaida kabisa ya mawe. Okay? Kama unataka kununua kwangu ni kuniungusha tu, lakini ni chumvi ambayo unaweza kuipata sea salt. Kwa kuna watu unakuta labda anaenda anafanyiwa surgery. Anafanyiwa surgery, anakata utumbo, sijui anaweka puto, sijui anachoma sindano, gharama ni kubwa sana. Unaambia hizo gharama shilingi ngapi? Anakuambia milioni 5 mpaka milioni 10. Sasa kwani usinipe mimi hela nikusimamie upungue? Na usipopungua nikurudishie hela yako. It's very easy. Unaenda kufanya upasuaji, unaingilia mfumo wako vitamini D, unaanza kumeza supplement, vitamini B, unaanza kumeza supplement za vitamini D maisha yako yote. Alafu wanapewa masharti magumu sana. Sijui diet ya liquid miezi 6, diet sijui miezi 3. Vitu ambavyo ni vile vile ambavyo ungeamua kuvifanya kabla uenda kufanya upasuaji, ungeweza kupungua. Sikia, kuna maumivu ya aina mbili, maumivu ya nidhamu na maumivu ya majuto. Maumivu ya nidhamu ndio maana nakwambia hapa. Maumivu ya majuto ni haya huko. Unahitaji kuishi maisha ya uhalisia. Kula wali, ugali, chipsi, pizza, baga, mikate, maandazi, maziwa, matunda, brown bread, low fat milk, alafu waandaa kupungua. Kupungua ni jambo rahisi sana kama utapata mwongozo sahihi. Okay, kama umeswaga kupungua, unahangaika kupungua, unapata tabu kwamba huione njia, aidha unanyonyesha, una mimba, unaumwa, mzima, just wasiliana na mimi, namba zangu ziko hapo, nitumie text neno coach, nitakupa mwongozo. Utakuwa sawa. I promise.